Yaani umekuja umekaa huku. Siniambie unawaza kuhusiana na huyo kibaka wako ukifikiri kwamba anaweza kukusaidia kitu chochote. Watoto wabaya sana nyinyi. Nyoka. Nilizaa nyoka mimi. Yaani mnamwambia baba yenu maneno mabaya kunihusu mimi ili aweze kunifukuza, wakati nyinyi wenyewe ni wachafu kuliko maelezo. Mtabaki na nani hapa? Au mna mama mwingine? Niliwalinda nyinyi watoto, lakini leo nimekuja kutukanwa hapa nyumbani kwa sababu yenu. Wewe umebeba mimba na kibaka mzoefu. Kaka yako ameenda kumpatia mimba Maria.
Hebu mama ngoja kwanza. Mimba Maria? Unataka kuniambia kwamba Josephat amempatia mimba Maria? Na hayo mahusiano yao yalianza vipi? Mbona nilijaribu kumuuliza Josephat ni mfanyakazi yupi, nilijua ni yule mwenda wazimu yule, kichwa chake ambacho hakiko vizuri, mwenye siri zako alizobeba. Huyu Maria ameingiaje kwenye picha? Una uhakika kama Josephat kweli amempatia Maria ujauzito?
Sijawahi kupata aibu kama niliyopata sasa hivi. Yaani ni bora hata ningewaacha mkaenda tu. Nyinyi watoto, nyinyi ni watoto wabaya. Nimekuwa nikiwalinda na kuwapigania nyakati zote. Hebu niambie ni nini faida niliyopata? Mmenivua nguo, mmenivisha vazi la aibu. Nyinyi ni watoto wa namna gani? Leo umekaa hapa unamtetea huyo nyoka, na nilikuwa namsubiri hapa nyumbani nije nimpe vidonge vyake. Amempatia mimba Maria kipindi ambacho mimi nimemfukuza Maria huku nyumbani, alikuwa ni mjamzito, na ndio maana kina Sheryl waliweza kumsaidia.
Mbona haya ni makubwa jamani? Jamani, Josephat amewezaje kufanya hivyo? Ina maana kuna siku nilimsikia Ramlitha akiwa anaongea na Josephat na nilijaribu kuweza kulichunguza hilo. Tena niliambiwa na yule dada wa reception. Nikalifuatilia. Lakini Josephat baada ya kukataa, sikuona kama kuna umuhimu wa kulifuatilia kwa sababu nilijua labda anasema ukweli. Hebu angalia jamani, hii nyumba sijui tunaishia wapi. Kila mtu ana siri zake. Kweli Josephat na Maria?
Bado hujashangaa. Hujashangaa sawasawa, tena hujashangaa vizuri. Unashangaa ya Josephat wakati wewe mwenyewe una utatuzi. Umeshajiuliza huyo mtoto wako utamleaje? Au unafikiri una baba hapo? Huyo ni baba jina. Umeenda kubeba matatizo. Nilijua una akili timamu, kumbe nyote sawa.
Lakini mshikaji wangu, na wewe utatokaje ukamuuliza babako swali kama hilo? Yaani ni kana kwamba unataka kumuua babako. Unaulizeni swali la mirathi sasa hivi.
Jedani, ningeuliza kwa wakati gani yule mzee namna anavyokwenda anaweza kuwapatia mirathi watu ambao wasiokuwa sahihi? Ndio maana nimeenda kujua haki yangu. Mimi ni mtoto wake, ni kijana wake, tena wa kiume peke yangu. Anatakiwa niambie ni vitu gani ambavyo mimi kwangu ni vya faida. Leo na kesho akianguka yule mzee, kwa sababu matatizo aliyokuwa nayo ni mengi. Tuzijue haki zetu mapema, kwa sababu siko tayari kabisa katika kudhulumiwa. Mimi sikuwatuma waweze kunizaa, walinizaa kwa sababu mimi na deserve kuweza kuwa katika ile familia.
Sasa mshikaji wangu, wewe sio mtoto mdogo ukalalama kila siku. Angalau umepatiwa sehemu ya kukua vizuri na umepelekwa shule nzuri tofauti na sisi. Eh? Wewe unafikiri baba yako anaweza kukaa chini na kuanza kukusikiliza kwa hizo shida unazomletea?
Itabidi aweze kunisikiliza tena kwa lazima, kwa sababu mimi ni kijana wake. Na kumbuka mimi nina mtoto ambaye anakwenda kuzaliwa, na hakuna mtu yoyote ambaye anajua hili zaidi ya wewe rafiki yangu na wale ambao mimi nimewakataa kitaalamu. Sasa sikiza nikwambie mshikaji wangu, nisipojipanga sasa hivi kila kitu kitakwenda shakalabagala, kwa sababu mimi nimemwangalia mzee wangu, simuelewi njia ambayo anayoelekea. Huyu mzee ni kama anachanganyikiwa katika uzee wake. Nisipopigania vya kwangu naweza nikakosa kila kitu.
Unaweza kupigania unachokitaka, lakini in indirect way, huyo mzee sija kashtuka kwamba wewe ndiye ambaye unataka kumua, kwa sababu namna unavyokwenda sidhani kama mnaweza kuelewana, mshikaji wangu. Tuliza ball, subiri kipende kuweze kupigwa ndipo uweze kuchezesha mpira.
Kwa hiyo huku nyumbani hatutoongeleshana tena, Baba Jose. Yaani mimi ndo nimekuwa adui yako sasa hivi. Hayo yote yaliyotokea ni zaidi ya yale mapambano ambayo nilikuwa nafanya. Nakubali kwamba hawa watoto wako wanaweza kuwa na changamoto ama mimi mwenyewe nimefanya makosa, lakini usisahau sisi ni familia, Baba Jose. Unapokuja nyumbani huniongeleshi, unanipita kama mzigo. Maana yake ni nini? Kama kuna changamoto Baba Jose, kama mwanzoni, tunakaa chini na kuweza kuzungumza, kutatua. Hiyo ndo familia.
Unataka nikuongeleshe nini Mama Jose? Si nimekusalimia wewe na ukaniangalia ukapita. Ina maana hukusikia salamu yangu?
Mama Jose, nina vitu vingi sana katika kichwa changu na nitakapokuwa tayari nitaliongea na kuliweka hili wazi katika familia yangu, lakini kwa sasa nahitaji kuweza kufikiria niweze kutumia mbinu gani. Mmesahau nyinyi mmeniingiza katika matatizo kiasi gani? Hebu niache niweze kupumzika. Utakapokuja wakati utaelewa kila kitu.
Sawa, lakini weka katika kichwa chako kwamba hawa watoto wako wawili wajinga wote wameshaharibu mambo. Kwa sababu wewe ni baba, nilitegemea uweze kusimama na kuweza kuongea na Josephat, kuweza kumwelewesha jinsi ambavyo dunia inaenda. Ila wewe kila wakati umekuwa ukinitupia mimi lawama. Wacha nikwambie, huyu Josephat unayemuona, huyu kijana wako mjinga tena mpumbavu kuliko maelezo. Nilidhani ni Helen tu ana ujinga, lakini huyu Josephat ni kichomi. Amempatia mimba yule mfanyakazi wa ndani aliyekuwepo hapa ndani.
Nilijua tu. Lakini sio mbaya, haidhuru. Afadhali ameamua kuchagua maisha ambayo ya njia ambayo atakayopita. Nadhani hawa watoto wako wao wamejiamulia wenyewe ni kitu gani ambacho wanataka kukifanya. Sasa mimi kwa sababu ameamua kuweza kumpatia ujauzito msichana ambaye alikuwa anatusaidia hapa nyumbani, sio baya. Huyo ndiye mke wake na ni vizuri akamchukua na huyo mtoto wakalea ikawa familia. Sina kingine cha kuweza kujibu hapo.
Familia gani baba Jose? Huyo msichana hawezi kuja hapa nyumbani kwangu. Sitaki kabisa kuweza kusikia. Tunatakiwa tutafute namna gani ambavyo tutaondoa huo ujauzito kwa huyo msichana. Tunaletewa matatizo mara mbili. Huyu Helen amekuja na baba ambaye asiyejulikana, na sasa tena tunaenda kuchukua matatizo mengine kwa ajili ya Jose.
Mimi sio fedhuli kama ulivyokuwa wewe. Mpaka amelala naye, na maana hilo ni chaguo lake. Wameweza kutengeneza mpaka na mtoto. Huyo ni mke wake.
Kwani mama mwenye nyumba yako anajikuta kitu gani? Mimi nimemfanyia kitu gani? Yaani kwa kumwangalia tu alivyokuwa na ule kijana wake bodaboda, basi kaanza kujivika utambi kwamba anataka anichome kabisa. Kwani mimi nilimtuma kutembea na watoto wadogo? Na ule mama anavotisha jamani. Anatisha, yani amekaa kama kituko cha kale. Kwa hiyo amenizuia mimi kuweza kufika hapo nyumbani kwako. Kwani lakini si umepanga? Si unamlipa kodi? Au unakaa bure mwenzetu? Manake mpaka unapangiwa masharti ya ajabu. Nani aje nani asije.
Yaani nakwambia ungemuona leo alivyokuwa amevaa ile wigi kama kokwa. Wewe mwenyewe ungeshangaa. Yaani uko kama kituko ambacho kimetokea kwenye msukule. Ni msukule wa kale. Nimemwangalia tu, si unajua nataka niondoke. Asije kaanza mbiriga mbiriga watu wakavunja nyumba yangu akaondoka tena iko kigodoro ambacho nadhari ya jamani. Ndio maana nimekwambia Alexia, wewe nisubirie niende kijijini nirudi. Nikirudi tumwete mtu kati tumchambe huyo mama mwenye nyumba mpaka akome. Tena naambia eti nisikange vitunguu, sijui maswala mambo ya usafi. Ene monge maneno mengi jamani.
Usikange vitunguu tena? Yaani kama ana chakula basi na wote wasile. Yaani ningekuwa wewe tena ningevichemsha, vya kuvikanga ningevikanga, vya kutokota vingetokota siku nzima. Ili mradi tu nimuone akiwa ananyong'onyea. Anapanga masharti gani? Kama yeye ana kitu chakula, bodaboda wampe kitu chakula, basi akae kwa kutulia. Nenda shoga yangu, kazi chukua hizo hela kawai mapema. Tena usinisahau, nitakuonyeshea namna ya kuweza kumnyosha mtu.
Tena umeongea kitu cha kweli. Huku kijijini mambo eti mdogo wangu yuko anatafuta sehemu akafungua biashara. Anataka kujiwekeza cha afungua biashara. Huyo mdogo wangu hata siku moja sijawahi kumwona akifanya biashara yote. Zaidi ya kusaidiana na mama kufanya kazi za hapa na pale. Eti anataka akafungua biashara jamani kwa milioni 3 yote. Huh? Nataka niwahi kabla hajaanza ujinga wake. Aseme kwamba amenunua sijui hiki akanunua hiki ana pesa hata senti 5. Ndo nakutegemea kodi hata hivyo.
Baba, mke wako sasa hivi hayupo, kaenda ndani kwenda kulala. Sasa mimi na wewe inabidi tufanye uchanganuzi wa mambo.
Uchanganuzi gani unaotaka wewe kibwaya? Unataka uchanganuzi gani we mtoto? Unataka kunitafutia matatizo na mama yako? Haya sasa niambie. Alafu wewe nimesikia umekuja na pesa kutoka huko mjini. Lakini namna ambavyo unavyojifanya kama mtu usiyekuwa na pesa, umezitupia mama yako zote. Mimi mnanitengaga, mnaniweka nyuma nyuma huko kama mfuko wa suruali ambao umetelekezwa. Mwanangu, kumbuka hata mimi pia ni mzazi wako. Sasa kwa nini unafanya hivyo? Nasikia umekuja na mapesa mengi tu.
Nani tena kashakwambia huyo baba? Mi pesa nyingi ningekuja nazo na kibegi kile. Kile kibegi si ndio ulichotoka nacho hapa nyumbani na ndio nimerudi nacho.
Babangu, achana na masuala ya pesa. Hapa tunazungumza yale masuala ambayo mlikuwa mnaongea mchana. Nataka kujua. Baba, unajua wewe huwezi kunificha siri. Sasa ni bora ukaniambia mapema ili shetani yangu apumzike. Huyo mtoto ambaye anasemekana sio mtoto wako ni mimi au ni ule cheupe dawa mwenye upe wa njaa?
Hivyo ni vitu vya mama yako. Unataka mimi nianze kufungua mdomo hapa mama yako? Si unamjua mwenyewe alivyo. Naenda kakae na mama yako muulize hayo maswali. Lakini mimi ninachojua ni kwamba wewe na dada yako ni watoto wangu. Huyo mtoto ambaye wanamuongelea, huyo mtoto hayupo. Kwanza hata sikuwahi kumuona. Sasa unakuja kuniuliza mimi habari za mtoto wakati mimi najua. Ina maana wewe ufurahii Kibwaya mimi kuwa baba yako au kuwa masikini sasa umekuwa ulemavu?
Mzee, acha kujitia unyonge bwana. Ulemavu wa wapi? Wewe tokea umekuwa maskini mimi nishakukana kwamba wewe babangu. Mimi nataka kujua kwa sababu nyewe mnaonekana mna siri. Wewe na mkeo mna siri. Sasa nimeacha kabisa kuweza kuwaamini. Baba, mimi siku ikija kusanuka kwamba mimi sio mtoto wako baba, nitakuja kukuuliza maswali kwa sababu nimekuja mwenyewe kuja kukuuliza. Unataka kukimbia huku, unataka kwenda kule. Mimi ninachojua hii familia yangu. Sasa msije mkaanza kujipanga huko wewe na mke wako mnataka kuuza watoto.
Nani anaweza kukuuza wewe Kibwaya? Yaani kwa namna ambavyo ulivyokuwa na kichwa kibaya, huyo mtu hata akikabidhiwa anaweza kukurudisha siku hiyo hiyo.
Nadhani hayo maneno unayoniambia mimi ungemwambia dada yako aweze kuongea na huyo mwanaume aliyempatia ujauzito na huyo mtoto aweze kuwa na baba. Anafikiri kuweza kulea mtoto yeye mwenyewe ni mchezo, hana kazi yoyote. Huyo mtoto ataumwa, atahitaji kwenda hospitali, pesa itatoka wapi? Unafikiri kuweza kuleta mtoto ni shida? Mtoto ni jukumu. Na nadhani dada yako atakuwa amejipanga. Sasa kama baba yake huyo mtoto ni tajiri, ni kubeba huyo mtoto akishajifungua kumpeleka hapo kwa huyo baba. Sasa mama, tutapelekaje mtoto ambaye atakuwa na utapiamlo? Mama, tungeweza kumpa hata chakula ambacho kinachoeleweka. Yaani mama, tokea dada aje ni unatusulupu na mchicha. Mpaka sasa tunataka kuwa kijani, hata kama ndo daktari amesema kwamba mboga za majani ni chakula kizuri. Lakini mama, sisi tumekula. Mama, hata tumarage basi. Tubadilishe hata ladha huku mdomoni. Kila siku ni mtumuchicha tumuchicha. Tukitoka tumuchicha tunaingia tumaboga. Mama jamani, dada ameambiwa hana nguvu. Kwa hiyo hana nguvu, mimi natakiwa nimpatie nguvu ama natakiwa nimpatie kitu gani? Unajua mimi nilikuwa nimekaa kwanza, kuna mwanamke alitokea akasema kwamba amekuja kusaidia kwenye kijiji hiki. Nimekaa nikamsubiri, nimepoteza muda wangu masaa na masaa nikiwa namsubiri. Na wewe unakuja kunieleza upumbavu. Huyo mwanaume aliyempatia mimba hajaweza kumpatia kitu chochote. Unataka mimi nianze kuja kujituma, nijifunge mpaka utumbo uweze kukatika, nikiwa namsaidia mtu ambaye alienda kubeba matatizo mwenyewe? Hapa niko najiuliza huyo mwanamke aliishilia wapi wa kuja kunisaidia? Amefika kwa Kiriki na kuondoka, ina maana Kiriki amemzuia kuweza kurudi kwangu. Mama, ni kama mwanamke gani yako kalikuwa kanataka kuja kukusaidia? Kwa sababu kama mwanamke akaliko kuja huko kwa mamdogo Kiriki ambako mimi nimesikia. Huu niumbia na kupatia mama, lakini usiende ukianza kuupepeta. Manake mama, mimi nakujua wewe na mamdogo Kiriki ampatani. Ni kwamba yako kama mwanamke kalikuja kakao kanamwambia mama yake na Kibwaya kwamba kuna mtoto mama yake Kibwaya ambaye yuko naye, sio mtoto wa huyo baba yake Kibwaya Madani, ni mtoto wa nje, na huyo baba wa nje anamtaka mtoto wake. Unasema nini Malimbuko? Huyo mwanamke alikuja, unasema yani Kiriki analea mtoto ambaye sio wa Madani. Kumbe basi dada yake Madani alijua haya yote. Yaani Jamila baba yako huko ndani anavyobweka, nani mna anavyobweka ni kama kambuzi kalikong'olewa meno. Anataka kuweza kupokea mahari na ameenda kwa yule baba kwenda kumsumbua baba wa watu. Baba yako kisha kula pesa vyake vikamalizika, ni kupiga kelele tu. Anasema mimi nakuuza, mara aseme kwamba mimi nakusumbua, ni mimi nakutuma hivi. Unamjua tena baba yako. Kwa hiyo ujiandae na kelele zilizoko huko ndani. Mimi nimetoka huko nje angalau nipigwe upepo, niachane na kelele za baba yako.
Sijui mzee Pembe tatizo lake la kuaga liko wapi. Amenieleza Mangungu, ameniambia kwamba baba alifika pale eti kwenda kuchukua pesa sijui ya nini, ya mahari. Anaenda kuchukua pesa mahari wakati hakuna kitu chochote ambacho amewekeza kwangu. Kwani pesa mahari mtu anaendaga kudai tu hivi? He? Jamani, ndo kwanza tumefahamiana na Mangungu. Ndo kwanza Mangungu ameanza kunipa furaha ambayo sijawahi kupata.
Yaani ndo kwanza baba anataka kwenda kuharibu. Siwezi kumruhusu kwa kweli. Siwezi kuruhusu huo ujinga ambao baba anataka kufanya.
Wewe unamjua baba yako vizuri alivyokuwa msumbufu, na huyo mzee asipojikinga, huyo baba yako anaweza kumletea matatizo, kwa sababu mzee Pembe hawezi kutulia mpaka aweze kuona kila mtu ameteseka, kama ambavyo anavyofurahia yeye mtu akiteseka. Amekula pesa zake mwenyewe zimeisha, sasa anaanza kusumbua watu wengine. Mimi sitaki kabisa, na ninakaa mbali kwa sababu sitaki aweze kuniletea vituko, kwa sababu nitamrafua.
Hakuna haja mama ya kupigana kwa sababu yangu. Mama, mimi mwenyewe najiweza. Mzee Pembe hatakaa hapo eti akiwa ananifanya mimi kama mtoto mdogo. Kama ni kunilea tayari mimi ni mtu mzima. Nina maamuzi ambayo mimi naweza kuamua. Hakuna chochote mzee Pembe alichokuwa ananisaidia zaidi ya kunipandisha morali ya mimi kwenda kutembea na vijana wadogo ambao waweze kunipatia pesa na kisha yeye aweze kutajirika. Na baada ya hilo kushindikana, ndipo hapo mimi na baba tulipoamua kuwa maadui sasa. Na mimi nilichoka na huo utumwa, sifanyi hiyo kazi. Na kama kuna ng'ombe anafikiri kwamba anaweza kupata kutoka pale kwa Mangungu, hazipo. Akae tu kwa kutulia.
Shangazi, ni kweli ulienda kwa mama leo? Mbona shangazi unatafuta uchokozi namna hiyo jamani? Si umwache akae na matatizo yake. Tayari wameshakuwa na matatizo mengi kupitiliza. Tena unaenda kuongeza hilo la Josephat. Hivi unafikiri yule mama si atachanganyikiwa? Eh? Na baba sasa hivi hajasikia kwamba Maria na Josephat wanatarajia kuweza kupata mtoto, wakati hili la Helen hata halijaweza kutatuliwa, na sijui hata ni mwanaume gani na yeye amempatia ujauzito.
Ramlitha bwana, yule ni wifi yangu, lazima nikakamilishe kile ambacho alichokuwa ananitabiria, kuweza kumwambia kwamba kimeshindikana, mbona kimerudi kwa watoto wake. Kwa sababu mimi huyu ambaye alikuwa ananinenea maneno mabaya ni huyu napotea tu na yoyoma kiaina hiyo, nisingeweza kumwacha bwana. Nimempa dawa yake, nimemwacha hapo akiwa anatoa macho kama samaki. Leo atalia kilio cha samaki baharini na machozi hayataonekana, na wala hata sikujali. Nikarudi nyumbani kuja kusonga kaugali kangu kadagaa nipate nguvu zaidi.
Hatuna haja ya kuweza kumsumbua, tayari dunia imeshamchapa. Imemwonyesha kabisa kwamba dhahiri yale aliyokuwa anayasema hayawezi kuneneka kwa kila mtu, yamemrudia yeye mwenyewe na familia yake. Lakini shangazi, tunapaswa kukaa mbali naye. Huwezi kujua kichwa cha yule mwanamke kina nini. Anaweza kutuhatarishia maisha yetu na tukakaa sehemu mbaya tena. Sasa hivi mambo yameanza kwenda vizuri shangazi. Mi nadhani ni muda wa kufocus na mambo yetu na kuachana na ile familia.
Ndugu yangu, mimi kuiacha ile familia siwezi. Yaani ni mpaka nilipize yale yote ambao wamekuwa wakinifanyia. Hivi unafikiri kwamba kuna vitu vingine tunatakiwa tuweze kumwachia Mungu aweze kuvitekeleza na vingine vidogo vidogo tunatakiwa tuweze kumsaidia? Yule mwanamke alinifikisha sehemu ambayo siwezi kusema. Yule mwanamke alininyima ndugu yangu wa damu na akanitenga mimi na ndugu yangu wa damu. Kwa hiyo lazima niweze kumwonyesha checherumba bwana. Lazima nimuonyeshe moto umwakie na kumuunguza. Unachotaka ni nini hapa? Nani amekuita hapa? Si nilikwambia sitaki kukuona?
Naachaje kuweza kukuona Helen na namna ambavyo ulivyonifukuza? Nilienda kupumzika ili niweze kuacha hasira yako iweze kushuka. Mama, naelewa huya mtoto tumboni anacheza na hisia zako, lakini usifanye hivyo. Mimi nakupenda kutoka moyoni, na kwa kweli tu niseme ni makosa yamefanyika. Unaweza kuniambia ni kitu gani unataka kwa sasa? Hata kama unataka dunia nzima, naweza kukukabidhi. Hata kama pia unataka hewa yote katika dunia hii, naweza kukupatia.
Hayo mapenzi ya darasa la saba unamnogesha nani nayo? Mimi nahitaji kutunzwa matunzo mazuri, sio maneno ya kumdanganya mtoto wa darasa la saba. Usiniletee ujinga kabisa. Oscar, kama utashindwa kutekeleza yale ambayo mimi nayoyataka, usije karibu na mimi. Hujanioa wewe, wala hakuna mtu katika familia yetu anayekutambua. Kwanza wanakushangaa, wanakuita broki broki, mwanaume usiyejielewa, huna chochote. Unakuja hapa nakuja kuniita kana kwamba mimi umenioa. Kaa mbali na mimi mwanaume.
Helen, unaumiza mtima wangu, unaniumiza Helen. Kwani unaniambia maneno mabaya kama hivyo? Hata kama ni mtoto anasema hayo, basi angalia basi ni vitu gani vya kuweza kuniambia. Najitahidi kama mwanaume, Na nakufikiria nyakati zote kwa sababu uko moyoni mwangu. Mpenzi, usinifanyie vituko hivyo. Nitakosa pumziko. Kumbuka katika hii dunia niko peke yangu, na wewe unanitengenezea na kunijazia familia. Tafadhali mpenzi.
Tena nisikilize kwa makini kabisa wewe kabachori. Sijui nilitoka na wapi na wewe. Vumbi chafu. Kama utashindwa kujisimamia ukawa mwanaume ambaye unaeleweka, sio mwanaume urojo kama ulivyokuwa wewe, nitakufukuza. Na siku nyingine ukifika hapa, nitachemsha maji ya moto na kuweza kukumwagia.
Mtu mzima ananyanyasika, nadhalilika. Mtu ananiacha hapa na kunidharau. Nimesimama ni kama mwanamke siheshimiwi.
Yala, mwanaume anapigwa tena jamani. Nimefanya kitu gani tena bi mkubwa jamani? Mbona makofi ya nguvu namna hii?
Pumbavu mkubwa wewe. Nilikuwa nakusubiri hapa.
Nini tena? Bi mkubwa, siwezi kukaa huku nyumbani kwa amani.
Uliniona mimi kama mpumbavu. Unakumbuka ulivyokuja kunidanganya kwamba Ramlitha pamoja na Sheryl wanajipanga kuweza kusingizia wewe kesi? Kumbe wewe umeenda kumpatia Maria ujauzito na ulilijua hilo.
Ujauzito gani tena jamani? Mimi hata kumpatia mtu ujauzito siwezi. Hata sijajijua kama mimi ni wa kiume au wa kike. Bado sijajijua swala hilo.
Nitakupiga kofi lingine nifumue hayo masikio, pumbavu kabisa. Tena wamenihakikishia amekuja Sheryl hapa kuja kunitukana. Amenitukana mpaka matusi ya nguoni kwa sababu yenu nyinyi. Wewe unaenda, yani ulikosa mwanamke yoyote wa kuweza kutembea naye, ukaenda kutembea na Maria, ukaenda kumpatia mimba Maria. Sasa nisikilize kwa makini, huyo mwanaharamu hatakuja hapa nyumbani kwangu. Tayari dada yako ameshasababisha matatizo, na wewe unaenda kujazia matatizo mengine.
Lakini mama, mimi si ndo muhusika na mimi ndo ninayekuambia. Mimi na huyo Maria hakuna kitu chochote ambacho kilitokea mama. Mimi nilikuwa namsaidia tu huyo Maria hapa na pale. Alikuwa akiomba vipesa vi 200, 300, 500, 10,000 namtupia. Sasa wema wangu wenyewe ndo umeniponza. Mama, huyu Maria awezekana amebeba mimba huko, lakini kwa sababu aliona hii familia ni familia hitajika ambayo imejipanga vizuri na ina pesa, sasa anaamua kutupa ndoano zake huku mama. Mimi ungekuta nimeshakwambia siku nyingi tu.
Niondokee hapa Jose, nataka uweze kufanya kitu kinachoeleweka. Kama huyo msichana amebeba ujauzito, hatoingia katika hii familia, hatoingia katika hii familia, na huyo mtoto sitowahi kutaka kumwona hapa. Huyo mwanaharamu sitotaka kumwona hapa. Sasa utatafuta namna kuweza kufanya hiyo mimba, sitaki kuisikia. Nadhani umenielewa vizuri. Sitofuga mijusi huku ndani hata dakika moja.
Nimekwisha.
Yaani mwanamke amekaa kama mateka wa kale anakuja kunitishia mimi. Hiki kimwanamke kinywa kichwa kimekaa kama mjusi kafiri. Si mimi nimeamua tu kuwa naye kwa sababu kuna mipango yangu nataka iweze kutengamaa. Anafikiri mimi nina shida sana na huo ujauzito wake. Unakula unakula, wewe ni mchwa. Mtu mwenyewe utasema amebeba chipsi mbili zimetawanyika, ndo vikalio vilivyo. Nimeacha mtoto bambata, mtoto amemwagika. Nimekuja kutembea na mjusi kafiri, alafu anataka kuniletea mambo ya ujinga mimi. Huyu mwanamke huyu nitamwonyesha rangi saba za dunia. Mwache kwanza azae huyo mtoto, ajajua kwamba atalea mwenyewe. Ah, yaani ananitishia mimi. Hajajua jeuri yangu iko wapi. Mtu anatembea tarasa tarasa